Sasa za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti jana mida ya jioni ndugu yetu wa damu amepata jiko, ameliaga chama la mabachela na kujivutia pisi moja kali. Sasa hivi anaitwa
Mume wangu,
na yeye anajibu naam, unasemaje mke wangu?
Chakula kimeiva.
Oho. Vipi chai umeitia iliki?
Ndiyo.
Vipi mandazi umetia nazi?
Nimetia nazi, nimetia mafuta, chumvi kidogo na sukari kwa mbali.
Oho, mke wangu we nuksi. Yaani hapa ex nishamsahau. Atanisikia kwenye bomba na wala si mbloku. Asa kwa nini ni mbloku?
Ataonaje? Ataonaje?
Otea ni superstar gani huyo aliyefunga ndoa kwa siri? Mabibi na mabwana, namleta kwenu. Inasemekana lakini eti. Halo Baraka. Halo Baraka.
Oe.
Ndugu yangu wa damu Baraka the Prince.
Ah, yes.
Ase poa, ndugu yako wa damu hapa Soudy Brown.
Naambia.
Ase poa poa. Hongera bwana. Hongera kwa kufunga ndoa, manake nasikia umepata permanent love.
Kufunga ndoa?
Umeshaanza honeymoon?
Eh.
Baraka.
Eh.
Nilikuwa nakuuliza umeoa Magomeni eh?
Nimeoa Magomeni?
Za kunyapia nyapia na nasikia umeoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mashallah.
Wewe bro, hizo habari za mimi kuoa nimeoaje bro? Naoaje sasa? Afu nyinyi msijue mimi naoa. Hamna hizo habari bana za mimi kuoa.
Ila sisi wa Mbeya tumependa ulivyofanya nikah, umeifanya kwa siri, private.
Ah, bana sijaoa bana Sudi, hebu acha hizo habari. Mbona unataka kutengeneza story hazipo bro? Sijaoa wala hamna harusi yoyote ambayo mimi nimefanya. Sasa nimeoa vipi?
Kweli? Apia.
Inakuwaje mimi nioe afu nyinyi msijue yani mimi naoaje? Hamna kitu kama hicho. Nimeoa Magomeni?
Kwenye kuoa si unajua wengine wanapenda mambo yao yawe private.
Mimi sipo kwanza Dar es Salaam. Nimeoa lini sasa unavyoniambia nimeoa Magomeni?
Ila nimependa umechagua chuma mzee baba. Upemba, Uomani umo umo.
Ah, haipo hivyo bro, no. Sio kweli.
Au una mpango wa kuja kufanya sherehe kubwa baadaye?
Da, Sudi.